Round Up, Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu, nipo na Lord Heri, Godfrey Rugamba pamoja na Baby Sky. Miongoni mwa hama kingine ambacho kimetrend sana wiki iliyomalizika ni ile video ambayo inamuonesha Hamisa Mobetto akikata uno kama lote
Uno la paka chongo.
na akilisugua
Uno? Akivaa.
akilisugua uno lake sehemu ya nyuma kwa njemba.
Ya, afu jembe imetulia tu.
Ila mbona una maneno hivyo wewe?
Sasa lazima udescribe kama video inavyoonekana.
Udescribe nini?
Hivi watu waelewe, wapate watu kuelewa, watu wapate kuelewa
Maneno gani?
Aka alikuwa amempa lote, baba achukua, amelizira.
kwamba ile uno lilikuwa kesi gani. Amechukua hangaika nalo.
Na yule alikuwa anajua hayuko recorded, yani Hamisa katika industry yake yote aliyokuwepo hajawahi kupiga uno lile hadharani.
Na mimi mwenyewe sijawahi kuliona.
Kama lile alikuwa wanapewa aliotoka nao, basi lile amelileta public. Na najua yule jamaa atakuwa ameumia sana. Yule mwana akipita hivi anavyoumia atakuwa aliumia, na lazima alimtext kama hivi, wewe lile uno kwa nini unalipiga hadharani? Anambia sasa wewe si wakati wako ushaisha. Hebu nitafute nikitua tu tuonane.
Huyo nani sasa ambaye analalamika hivyo?
Yoyote habari pita.
Yoyote aliyepita.
Yaani anazungumza yoyote habari pita.
Unajua kile chuma kilivyokuwa kina wivu. Anambia nikishuka tu tuonane. Anambia wakati wako umeisha.
Yeyote maana waliopita naye ni Majay, Diamond, nani?
Anambia unataka hela utaki. Hao wote watabia.
Wote waliona ile uno.
Kwa uno lile Maki atakuwa amewastua sana.
Ni lazima
Maki lile uno nadra wanalionaga yani underroof. Sasa limetoka public. Kila unajua pale amejipa market. Kuna watu wanajiuliza hivi kumbe mtoto ndo anakatika uno lile, maana watu walivyokuwa. Mimi mwenyewe binafsi ninavyonaga kwenye muziki anakatika aste aste, sikujua kama nilipiga lile uno.
yaani
Maana kuna fulani fulani alifia akaligandisha kalipia genge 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 genge. Bwana Hamisa Rabi.
Uno kama
Ile vile video iko kwenye kwa nani unaweza kuiona haraka haraka.
uno kama propela ya trekta iliyoharibika.
Nafikiri hata kwa original hii naweza kuliona. Maana lile uno nataka nione pale kwenye mgandisho ili nilielezea wakati ile inaendelea. Sikia hiyo endelea. Ili nizungumzie kwa reference.
Yule anapopost vitu vingi hivi kulipata issue.
Nitaliona hata liwe mbali vipi.
Wewe utaliona tu.
Ile lile uno achana. Wewe tafuta, wewe endelea hili. Mimi nimemaliza hapo kwanza.
Bwana ile uno. Yaani ile uno anakuambia vipi?
Mnataka mlione vizuri kwanza.
Wakati nalielezea yani nikume kwenye lazima.
Kuona vizuri. Maana kureview ni lazima kwanza kureview. Kwa sababu ile uno kama lote. Yaani anakuambia kakisusa.
Lazima.
Yaani kakususia. Kitu kama propela ya trekta iliyoharibika. Maki
Linakwenda kwenda tu.
bwana mi kiukweli Godi kama unavyosema, mimi mwenyewe katika ile uno kwa mara ya kwanza kimeingia kwenye market. Maana mimi sijafikiria kama Hamisa anaweza akapiga uno namna ile.
Mimi mwenyewe binafsi.
Nilijua kitu kama kimefungwa matofali ya inchi 6 kwamba kiuno kigumu. Lakini alafu hiyo unajua kwa sababu alikuwa recorded, yani kwamba yeye hajui
Yeye alikuwa hajui.
kama hawajui kama wanarekodiwa.
Yeye wote walikuwa hawajui kama wanarekodiwa.
I say.
Yeye akashangaa limekuja kufika huko.
Kwa hiyo yule jamaa ambaye alikuwa anapewa ile uno nafikiri alikuwa anavuta picha. Yaani kichwani mwake mwe sidhani kwamba akili yake ilikuwa pale.
Yule nani yule kwa mujibu wa maelezo yake.
Hakuna hata mtu anayejua kwa sababu kuonyeshwa sura.
Mimi mwenyewe hata simjui, lakini uno aliopewa pale jamaa mimi namfikiri kabisa ile picha ilikuwa pale.
Yeye ni yule anamjua mwenyewe Hamisa.
Uno la paka chongo wewe. Hebu ngoja tunagio.
Geuza tuone wote sasa.
Ngoja ulione kuna sema alivyoligandisha. Cheki. Sasa subiri uone kuna sehemu mwishoni anavyoligandisha, subiri hapo. Hakujua kama anakuwa recorded, cheki. Hilo limekatwa hilo.
Hapa alikuwa hajui, mbona kama vile wanajua.
Akopa ajui kama anarekodi.
Ili hapa sasa.
Hapo.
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 Umeona?
Subiri uone. Subiri uone kuna sehemu aliligandisha sasa. Subiri uone. Subiri, subiri.
Godi uchu tu. Yaani jamaa alijishindwa,
Hapo, hapo.
umeona hapo? Hapo. Umeona pale? Yaani jamaa kwamba alishindwa kwamba afanye nini? Kwa sababu kwamba na yeye akatike, agande, yaani akupa akatike yeye mwenyewe pia au agande.
Watu wana madini bwana.
Akajibaki yani kwamba analifuata linapoenda.
Na hapo mpaka najiuliza jamaa sio alikuwa doni huyu, maana sio kwa kuchachawisha hivyo.
Amelinamia sasa.
Ndio maana chama aliuliza hii hali
Sasa
Alafu kumbuka alikuwa anagusisha ile ni nyuzi joto
aliyokuwa nayo ilikuwa mbaya.
kwa hiyo alipoa vile afu akaachwa.
zero.
Sidhani.
Sasa sisi hatujui kinachoendelea kwa sababu video
Si hatujui kinacho.
Kwa sababu nahisi kama amefanyiwa unyanyasaji mbaya sana huyo jamaa.
imekatika hapo. Nani? Of course kama atakuwa ameachwa alikuwa anafanywa wewe.
Hiyo ni tocho mtu hiyo ni tocho.
Tocha unyanyasaji gani?
Hiyo ni tocho.
Alichofanyiwa pale unyanyasaji.
Unyanyasaji wa kijinsia.
Unyanyasaji gani?
Wa kijinsia. Wewe utamfanyaje vile
Utamfanyaje hivyo mwanaume?
Alafu unamwacha.
mwanaume?
Alafu nyewe mna matatizo gani eti?
Tukuulize wewe basi haya. Yaani amfanyie vile afu amwache.
Nini sasa
Hivi ngoja, mnara gani unaosoma hapa nchini kama sio kama Tigo?
nini?
Mnara gani unasoma vizuri kama Tigo?
Subiri. Nyinyi mnasema unyanyasaji. Unyanyasaji gani? Nataka niwaulize hilo swali.
Ndio tunachosema unyanyasaji
Unyanyasaji gani?
Una
uliokuomba kwamba baada ya lile tukio walibidi waendelee na safari zao. Kama alikuwa amemfanyia vile afu akamwacha pale pale, amemnyanyasa. Kama maana yule jamaa pale mwamvuli ulifunguka.
wewe ne
Sasa kuufunga lazima walikuwa waondoke wote. Sasa anamwachaje mwamvuli umefunguka tu pale?
baba katengeneza hema
Katengeneza hema bila kuzuri. Sasa anatengeneza hema, kuna matukio.
bila kuna nini?
Maana utengeneze hema ujue kuna shughuli. Sasa shughuli hamna hema, kumtengenezesha mwezi huko vipi?
Unatengeneza hema ya nini?
Kamnyanyasa kama alimwacha vile. Kama kumwacha kumnyanyasa, lakini kiukweli atakuwa amenyanyaswa.
Alafu uno anavokikatia nyuzi zero kabisa, nyuzi ni zero.
Lile uno la mgandicho. Yeye ngoma kuna sehemu imegonga ngenge.
Hamna. Genge.
Yaani kalipiga mnato.
Yaani hata kama ukiwa mchicha mwiba kitu kinasimama.
Pale lazima mwamvuli ufunguke hata kama mchicha mwiba.
Mavuga sema hata pale mavuga na
Yaani ile pale kipolo kilipashwa.
pale kilipashwa haswa.
I say hapana, mimi sio teacher.
Alafu kilichopashwa wenyewe moto wenyewe. Yaani kachochea na moto wa gesi.
Moto wa gesi ule maka wa mkaa unachelewa.
Mwage mkao utachelewa boy.
Hebu Lord Eric, tuchukue mfano, ungekuwa wewe yule jamaa umepewa hivyo, ungekuwaje?
Baba, mimi nakwambiaje, yani hapo ndo upeo umepewa mkunaji. Yaani mimi kwanza ningechanganya. Mimi hata muziki tusingemaliza, tungeenda kumalizia kinachoendelea huko mbeleni. Lakini muziki pale usingeisha. Nikamwambia mama hapa tumalize tufunge virago tuondoke. Yaani hiyo ndio kilichotokea. Sasa kwa nini nijiumize?
Hata si umekutana naye tu, sio mpenzi wako.
Sasa ndio upenzi ungeanzia pale pale.
Ndo hapo. Ndo hata negotiations zigeanza pale.
Zingeanzia hapo hapo.
Makubaliano yote yanaanzia pale pale.
Pale pale kama aliweza kunichezea.
Sasa amekwambia kwamba anaondoka na mtu yoyote tu.
Ndo tungeelewana vizuri.
Ndio maana tulikuwa tunataka kujua yule ni nani, walikutana tu as a dance au ndo sababu
Bwana Geuno.
Alisema they are
alisemaje?
Wewe Geuno.
just dancing, having some fun.
Blaza.
Mtu usiyemjua unaweza kumchezea vile usiyemjua.
Wewe huwezi kumchezea mtu vile kama uondoke naye.
Yaani umekutana naye tu vile.
Yaani umekutana naye tu disco.
Labda kama kanyesha pombe.
Mambo hayo unayakuta mikoani tu, labda mtu unaweza kucheza hapa Dar es Salaam huwezi.
Nakumbuka Hamisa ni star. Maana ile tukio kwanza lilifanyika wapi?
Nigeria.
Sasa unafikiri mpaka ameenda Nigeria ameenda kucheza vile na mtu baki?
Sasa eti mtu baki tu. Yaani ucheze naye tu vile.
Shemwe.
Hiyo issue Nigeria kumbe.
Umpashe vile.
Ile issue Nigeria bro.
Alipoenda kipindi kile.
Sasa nashangaa si alienda kipindi gani mpaka imekuwa miliki leo, siku zote ilikuwa wapi? Au jamaa ndo kaivujisha?
No, hamna, alienda hivi karibuni.
Ndio hiyo sasa.
Hivi unaweza ukapasha kiporo kisicholiwa.
Hivi karibuni alienda juzi juzi.
Ndio ile sasa.
Sasa huyu ni nani? Akakutana naye tu club kampa vile.
Hawezi kuwa amekutana naye klabu.
Oh, kampa lote.
Yule sasa ndo alitoka naye hotelini kuja klabu. Yaani yule ndo au ndo labda aliyempeleka, sababu sisi tunajua safari iliyompeleka kule. Hakuwa na show, hakuwa anaenda kurekodi au ulimi.
Hatujui. Labda aenda kufanya ngoma.
Whatever. Sasa basi yule ndo atakuwa aliyempeleka.
Blaza.
Maana yake kule mgeni ingekuwa Bongo tungesema na Bongo haiwezekani kwa sababu yule ni star, hawezi kudili na mtu yule.
Yeah.
Ameanza kwenda leo Nigeria
Sio leo ndio maana tunajiuliza. Hajaanza kwenda leo ndio maana tunajiuliza kama
kwenye tuzo zile.
Tunazungumza
ni Nigeria, yeye ni star amekwenda kule mgeni, atamvamia tu mtu asiyemjua.
jamani. Tunazungumza matokeo ya lile uno
Yule lazima atakuwa ni mtu wake wa karibu.
Mtu wake anafahamiana naye wa karibu.
kwa karibu, na uwezi ukapewa uno lile kama
Sasa unaweza kuta kama amefungua, ameweka hema na lilifungwa.
Na kingine huwezi kumpa hivyo kaka yako
Kaka yako huwezi
kakako wewe, kakako mcheze vile.
au rafiki yako.
au rafiki yako. Rafiki yako unaweza kumpa hivi, unataka kusema nini hapa?
Eti. Haya. Uno
Tuambie, rafiki yako unaweza kumpa vile.
Yaani huyo kapewa maana yani
Kapewa yote.
Kapewa yote nini?
alafu ngoja godi kabla hujamaliza.
Mimi binafsi Sky swali alomuuliza Eli.
Alafu tukumbuke lile uno ni nyuzi zero, yani zero linagonga katika centigrade ya zero.
Na unaweza kuta jamaa hata box alikuwa hajavaa.
Jamani, sasa nyinyi
Sasa yani utake ngoja.
Tunayakuza si kwa uzoefu, experience.
mnayakuza uzoefu.
X-ray imepita pale. Tumepitisha mashine X-ray pale.
Anaweza akacheza na mtu yoyote as long as yuko club. Club watu wangapi waga wanacheza wawili wawili?
Umesikia? Lile uno uvae jinzi, uvae kadeti, uvae sijui trouser, sijui uvae nini.
Mwamvuli lazima ufunguke.
Mwamvuli lazima ufunguke na hema inatengeneza. Yaani kwa njia yoyote hema lazima litengenezwe.
Haijalishi. Hata umeifunga mipira.
Hata kufunga piga.
Itakatika tu.
Hapana bana, mimi nabishana na nyinyi.
Oh.
Mimi ninachozungumza alicho Sky alimuuliza hivyo. Mtu ambaye kwangu mimi mgeni na mimi, yani siruhusu kabisa hiyo kitu kwanza.
Ungekuwa wewe.
Kwanza yani hapa hawezi kupata access hiyo kwangu mimi. Ama yani simjui. Aje anicheze kwanza hawezi kupata access hiyo. Yani mtu ambaye simfahamu siwezi, kwa sababu najua shulube itafuata pale. Kwa hiyo
Huwezi kulala, usingizi upati.
siwezi.
Unapataje usingizi?
Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi, yule mtu atakuwa sio mtu from nowhere, ni mtu ambaye mtu wake wa karibu.
Kwa hiyo usingizi huwezi kupata, unawaza, unakuwa unawaza uno.
Unapataje usingizi?
Yaani kwa mfano pale Antacha anazungumza kwamba akucheze vile, alafu umalize umeshapagaa unaanza kuomba mzigo, anakukimbia afu mnaenda into separate ways, kwamba yule jamaa hakulala.
Eti. Hapa anakukimbia. Hakulala.
Na kama ndo alikuja akapata ile picha usiku ule ule, ndio anauliza mzigo, lazima akakuuliza hivi amelala hoteli namba ngapi yule, lazima amfuate.
Na umesikia? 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 Na hata kama ukilala Valium unagonga vidonge 4 5 na vyote vinadunda. Kwa sababu usingizi upati, mimi nakwambia. Ufanya mchezo nini? Vitu vile vikupata kupata usingizi. Na ndio maana tunaita hiyo ni torture. Mtu kana kutorture.
Ule ni unyanyasaji ule.
Wewe unyanyasaji wa kijinsia kabisa.
Unyanyasaji. Yaani
You guys, mimi siwaelewi, siwaelewi, mnajua?
Kabisa. Lile uno noma.
Yaani wewe jamaa kama hakupewa mzigo, amefanyiwa vile,
Mimi siwaelewi. Ngoja.
afanya
hata sahau katika maisha yake.
Katika maisha yake.
Na atajiona bwege
kabisa.
Hivi mbona
mtozeni.
Tena bwege mtozeni.
mnang'ang'ania hivyo? Mbona mnang'ang'ania hivyo? Kwani kuna ubaya gani mtu
Kivipi yani?
Si.
Wewe hawezi kuchezea vile.
Msichana hawezi kukuchezea hivyo afu kakuacha hivi hivi tu.
Hebu lete microphone kwa hivi nikuulize swali wewe.
Unyanyasaji.
Ngoja nikuulize wewe swali. Imagine pale ndo Hamisa, yule aliyekuwa pale ndo Sky.
Swali gani hilo unaniuliza mfano?
Sasa wewe ndio unatuuliza swali gani sasa?
Tujibu.
Swali zuri. Nimuulize Sky. Maana ameng'ang'ania,
Nakuuliza wewe, sikuulize Sky.
Kwani unaanza kumng'ang'ania Sky wewe tunatukuuliza.
Sitaki kumuuliza Sky, nakuuliza wewe. Yule pale ndo Sky.
Aulize tu, jibu lipo.
Haya.
Yule ndo Sky.
Uliza, unasema?
Si unataka kumuuliza, muulize.
Bwana ngoja. Ngoja muulize. Jibu lipo.
Muulize.
Jibu lipo, jibu.
Aulize.
Maana ameng'ang'ania, wewe unasema tocha gani?
Jibu lipo, uliza swali.
Wewe unasema mwana hawezi akachezewa vile alafu then wakaenda separate. Kwani kuna shida gani?
Kwa mwanaume rijali ambaye sio hanifu,
Rijali. So mchicha mwiba.
amefanyiwa hivyo, alafu mwanamke tu akaenda, unamuona kwenye picha, kwenye video alivyokuwa anakufanyia, alafu kula mzigo, itakutesa sana.
Afu fresh. Afu fresh, yani unaona fresh.
Tesa sana.
What's wrong with you?
Nakuuliza
Lazima kutesa.
What's wrong with you?
basi yule ndo Sky, yule ndo Sky pale. Wewe unajisikiaje?
Yaani umesikia?
Haiwezekani. Naua mtu.
Ngoja kwanza nikwambie.
Simple, tumemaliza.
Yaani yule umesikia? Yule pale katonesha kidonda. Na siku zote ukitonesha kidonda nani kakwambia maumivu yapo hamna?
Sitamuelewa Sky. Kwa nini anaruhusu kitu kama hicho?
Sasa basi kumbe jibu umelipata.
Kumbe unajua. Kumbe jibu analo.
Sasa ndio nauliza kama wewe utamuelewa Sky, sasa yule ndo Sky pale na ule mzigo Sky ndo atamuelewa yule. Wewe umuelewi Sky, Sky ndo atamuelewa yule.
Mimi simuelewi kwa sababu kwa nini aruhusu kitu kama hicho?
No, kwa kujibu swali lako.
Kwa nini? Kwa nini?
Kujibu
Kwa nini?
Ngoja kujibu swali lako.
swali lako na wasiwasi wako, siwezi ruhusu kufanya hivyo. Mimi sina mke wako nyumbani.
Ndio ndicho nilichozungumza mimi.
Kwa hiyo paka karuhusu.
Siwezi.
Eiza jamaa alishamaliza kazi
Alishamaliza.
Usitake kuniweka kwa yule mtu pale tafadhali.
au ndo anaanza.
Amekuuliza tu yeye swali lake, lakini
According to swali.
Nimekuuliza.
Jibu langu nimesema siwezi na nitakuuliza kwa nini umeruhusu kitu kama hicho.
uhalisia mimi siwezi ruhusu.
Ndio maana Sky akasema hawezi kuruhusu kile.
Hautauliza hilo swali kwa sababu hawezi tokea.
Haiwezi tokea. Na ndio maana mimi nikazungumza kwa
Bora ibaki hivyo hivyo isiweze tokea.
Jamani.
mazingira yale, ndio maana tukasema yule kanyanyasiwa kijinsia. Mimi personally siwezi kuruhusu yale mazingira, sababu unaujua mziki wako utaufuata pale.
Huyo unyanyasaji kijinsia. Yaani sasa mtu
Sasa kwa nini niteseke wakati najua hizi zinazoendelea ni mateso?
nakwambiaje? Shemeji, Umesikia shemeji?
Ndio maana siruhusu, na ndio maana nitacha basi piga huwa garagaza kama ndio imenitokea pale. Siwezi kumwacha kienyeji yenyeji hivyo kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote. Ili lazima akaufunge mwamvuli.
Tutakimbiza hata kama kuku. Tutakimbiza kama kuku.
Atakimbiza kama kuku.
Mradi liishe tu.
Sasa utamlazimisha mtu.
Hawezi kulazimishwa.
Wao kwani alazimishwe?
Kama alinikatia mauno vile ataniacha.
Kwani alazimishwe? Kwani nakwambia?
Atanikataa na miuno yote.
Utamlazimisha mtu.
Uja
Akuona wanaume wote kwa nini alinibariki mimi?
Bana, tulikuwa tunacheza.
hatujazungumza kulazimishwa.
Wewe mlikuwa mnacheza.
Wewe. Yaani mtu aje kung'oa kucha afu akwambie pole. Eti.
Inaanzia vipi? Inaanzia.
Yaani unafika paka unamng'oa mtu kucha, ng'oa, alafu unamwambia pole pole utapona.
Hapo nakwambia pole. Pole.
Tulikuwa
Utapona.
Wewe vipi?
Ulikuwa unacheza.
tunacheza, we were having some fun. Mimi sikufikiria kama utafikia huko.
Fun, wewe nani kakwambia hamna kitu kama hicho?
Unamwambia kabisa mimi sikufikiria kama utafikia huko.
Hamna kitu kama hicho. Shem, sikiliza, sikiliza.
Oh, samahani.
Wana
Samahani, jiheshimu kaka.
Wewe ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Jiheshimu kaka. Tena unamwambia kabisa jiheshimu kaka.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie Shem. Wewe ngoja nikwambie, wewe sio mtu wa kwenda nani club. Ungekuwa unaenda kwenye klabu za Bongo.
kabisa.
Yaani once unakwenda maana kwenye klabu ukienda unakaa zako backstage. Unaangalia kule watu wanavyocheza, wanavyodance, wanafanya.
Ya.
Ataikuvutia wewe kule ndio wewe utashuka kwenye dance floor.
Ya.
Dance floor unaweza ukamfuata akachomoa. Lakini ukiona kila unamwenda hivi, kila mziki kang'ang'ania, kila mziki kang'ang'ania, lazima uondoke naye, huwezi kumwacha huyo wako na hawezi kuchomoa.
Ngania, ujue huyo wako. Huyo wako. Tayari yani hapo
Yaani vurugu zile kufanyia afu
umesikia.
anachomoaje?
Kwanza anatakiwa ajue, yani ukishaona kwamba kila dance inavyoenda yeye yumo, ujue hapo tayari
Ye yumo tu. Kashaelewa. Kwa sababu pale ile anakuambia hivi, ile ni zero distance. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa experience ya nani ya Hamisa na uzoefu wake, alishameza.
kabisa.
Alisha measure kwamba ule mguu wa mtoto au la vipi.
Afu umeona?
Kwa hiyo kama aliumeza na yeye ndio mguu wa mtoto, maana yake hawezi kumwacha.
Blaza. Blaza.
Pale kameza kila kitu, kajua kama kile kinukta au mguu wa mtoto pale tu kwa staili.
Umeona? Afu blaza.
Maana jamaa mwamvuli ulifunguka. Kwa hiyo lazima atajua mshiko wa mwamvuli
Umesikia? Afu
Yaani
size
umeona yupo
yule jamaa kama mwamvuli au
yake ni size gani.
funguka.
kufunguka, inabidi akapimwa.
Hiyo akapo.
Akapimwe. Lakini kwa mwanaume lijali,
Hayuko sawa.
Afu
ule mwamvuli lazima ufunguke,
Hayuko sawa.
blaza.
lazima hema litengenezwe.
Kuna ile kuwaza unacheza na mtu.
Kuwaza haihitaji kuwaza. Wewe unafikiri inakunywa supu?
Umesikia? Godi.
Hainywi supu, inakula nyama, hainywi supu hapa.
No, subiri. Kuna ile kuwaza.
Ingekuwa inakula supu sawa.
Umesikia Godi? Make paka hata kama
Subiri.
Sasa ile ngoja kwambia. Hii ngoja ile inakula nyama.
Ngoja.
Na pale kaletewa nyama iko kwenye mfuko. Unategemea nini?
eti kitu
Nyama ishafika pale.
Kuna ile
kiko kwenye foili.
Kitu kiko kwenye foili cha moto.
you never subiri, you never know.
Wewe ukiletewa chakula kwenye foili utakiacha.
Eti.
Subiri, alipokuwa anacheza pale, jamaa anawaza labda marehemu
Afu
Hayo unasema wewe kwanza,
babake.
wewe huwezi kuanza msiba.
wewe mada hii huwezi kuchangia kwa sababu wewe mwanamke.
Kwanza huwezi kuanza msiba, huwezi kuanza msiba.
Sisi tuulize sisi ambao ndo tungekuwa tunatendewa yale.
Eti wewe unachangia nini?
Marehemu baba yake anakuja kwenye dance.
Eti kwenye dasi.
Marehemu baba.
Hivyo ushaona mtu anaenda kwenye dasi analia. Ndio mpaka ndo anakuletea.
Wewe yuko klabu analia.
Eti yuko kabu analia.
Klabu sema kwa fans bwana.
Alafu blaza.
Ili kuto
Hamisa katisha.
Ile unayosema ya mgandisho anaenda ta ta anapima
ili ngoja. Subiri wewe.
Pale ndo alipommaliza jamaa moja kwa moja.
pale kwa anapima futi.
Alikuwa kwa mguu wa mtoto au nukta.
Ile ni measurement. Wa mtoto ile ni measurement.
Wewe acha.
Anawaza hivyo ili kuzuia mnara.
Kwa na mwanaume gani anataka azuie mnazi kwa staili ile pale? Wewe Hamisa unamchukulia pole pole.
Anazuia nani mwavuli usifunguke.
Nani asiyetaka kufunguka?
Anawaza kifo cha baba, marehemu
Mwamvuli
Kwani unafikiri
baba.
hauzuiliwi hivyo.
unauamrisha?
Kwani unauamrisha?
Wewe nakwambiaje? Nakwambia.
Wenyewe unaamuaga wenyewe tu automatic.
Wenyewe.
Umesikia?
Umepewa joto, umepewa kila kitu pale. Wewe unachukulia mchezo.
Alafu umesikia? Alafu una umesikia huyo una akili ya peke yake.
Na ile nguo aliyovaa
Yaani sio kwamba una akili ya peke yake. Yaani pale hata mtu akupige nani msumari wa mguu, huwezi kusikia.
hata usikii.
Huwezi kusikia.
Wewe akili yako yote iko pale. Utasikia baadaye kwamba hivi hapa nimepigwa msumari.
Huwezi kusikia pale.
Fanya mchezo nini?
Hamna maumivu pale.
Hamisa alichomtendea yule ile kwa sababu tu hatuelewi off camera ilikuwaje.
Ile ni kesi ya jinai.
Lakini kama alimwacha.
Atakuwa si alisema rafiki.
Alisema nini bwana kusema unasikiliza hao kila siku watu wanasema bwana.
Wewe bwana. Kila siku sio nasema. Kuna mtu kila siku anasema miaka 19.
Kuna Lulu Diva alisema na miaka 19.
Kila siku watu wanasema miaka 19.
Sasa mambo ya kusema watu si wanasema tu, lakini shughuli aliyoipata yule jamaa kazi anayo. Na ndio maana Untouchable akasema mawili.
Wewe
Kama walitoka kula good time huko ndo akaja klabu au waliondoka wote na sio vinginevyo. Eti amwache vile vile.
Yaani jumlisha toa lakini hamna vingine.
Kumbuka Hamisa star hawezi kwenda kumvamia mtu tu from nowhere pale.
Kwa wale ambao wameiona vizuri video ile. Jamaa sura haonekani, si ndio?
Haonekani, yes.
Haonekani sura.
Muonekano wake ukoje? Ni mtu anaonekana na pesa zake ama ni kichoka mbaya?
Yaani jamaa ameonekana shati tuna pensi basi, hana hata sura.
Unajua unaweza ukajua. Unaweza ukajua tu kwa nguo alizozivaa, kwa sababu
Of course.
Hauwezi jua.
unaweza ukajua bwana.
Hebu fungua hiyo video kwanza tuendelee kujaji.
Kwa ukweli tu ni kwamba Hamisa hawezi akatembea na mtu ambaye hohe hai.
Ushubwada. Huo ndio ukweli.
Jamaa yuko mawe pia anayo.
Na straight Hamisa kwa sababu kule sio mwenyeji.
Sasa huyu jamaa
Mbona kama anaonekana alizubaa, alipigwa na shoti ya umeme.
Nimekwambia ndio maana nikakwambia hivi, jamaa yuko panawaza akatike au
anaonekana ana hela huyo kweli? Anaonekana mtu wa hela huyo.
Huyu ana shida huyu. Shida ana.
Huyu Doni, alafu kavaa kaptura. Huyu Doni.
Angekuwa amevaa suruali sio hapo ungejua kabisa huyu shida. Madoni kama hiyo anakuwa amekula pensi na shati tu.
Huyu Doni. Huyu Doni huyu. Huyu Doni.
Huyo Doni, umeona?
Angalia.
Yeah.
Alafu nikwambia Hamisa hawezi kutoka hapa straight kwenda kule, ana mwenyeji.
eti
Huyu Doni.
Huyo kule anajua kilichompeleka. Huyo ndo Doni, huyo ndo alisimamia mchongo.
cheki akipigwa uno moja feni hilo uno kama panga boy hilo kwa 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 jamaa akabaki cheki achia hadi akijiachia ni full
Cheki dude, cheki dude. Afu Hamisa alijiacha kabisa yani. Yaani hapa alikuwa anatoa shukrani, ananiambia asante kwa Go and Return hapo kutoka Dar to Nigeria tena business class.
anaambia full ali relax kwanza relax umeona jamaa kaanambia jamaa ajitahidi kukatika lakini hamna kitu anajitahidi
Yaani hapa alikuwa anashukuru. Alirelax. Akaambia I'm yours. Check Hamisa, check hapa Hamisa anavyogeuka, check. Check hapo. Hilo mimi naliita uno la shukrani.
mpaka
Hilo mimi naliita uno la shukrani.
Uno wa shukrani
Yaani hilo uno la ku appreciate kwamba baba nakushukuru kwa ticket ya Go and Return business kutoka Dar to Nigeria, Lagos. Uno hilo la kushukuru kwa bata.
Na kwa bata ulipata.
Hilo uno. Na huyo jamaa lazima hiyo clip anayo kwenye simu. Na unaweza kukuta jamaa yake ndo alikuwa anamrekodi.
We shem.
Mshikaji wake.
Inaendelea hii inaendelea.
We shem. Umeona hiyo?
Alafu yule yule jamaa.
Yule yule jamaa nyingine hiyo.
Hiyo inaitwa uno wa minyato hiyo.
Ya, hilo uno la shukrani naliita.
Mtu anapiga kwa minyato kabisa.
Toba.
Check hapa. Check akanama tarafa kana mwangalia kwa hivi, kainama hivi.
Hapo sio kwa alikuwa alirudia, si jamaa anafikiri inaonekana jamaa alipewa hilo off air. Sasa hapa jamaa alikuwa anafanya reference.
Alafu jamaa umesikia, alafu jamaa akabaki amezubaa.
Jamaa kazubaa.
Yani
Kauza huyu Mtanzania mbona balaa?
Huyu atakuwa bwana.
Ah, jiongeze wewe, sema wewe sasa tuseme.
kwa hadhi ya Hamisa hawezi akamchezea tu mtu kidampa amekutana naye
Kidampa tu
Yaani
club hivi na hivi.
haiwezekani.
wewe uwezo ukatoka kwenu huko
Haiwezekani.
Uwezi.
Mngalo, alafu ukaenda kumcheza nani hilo.
Hilo linaitwa uno la shukrani.
Yaani hapo ni lazima connection ipo.
Alikuwa na appreciate hapo. Alipiga uno.
I say.
Hamisa alitushangaza Watanzania wote. Ika trend Instagram. Alafu alipomaliza hapo Hamisa alipokuja huko akajua sisi tunapenda uno, akaja akapost tena clip nyingine before hajaenda kwenye interview.
Yaani uno
Akaenda akacheza tena clip nyingine kuonyesha kwamba wabongo mnapenda uno, mnanichukulia poa. Kwenye page yake unanichukulia poa.
Kweli.
Ngoja sasa niwaonyeshe.
angalia ni uno hiyo. Mimi mwenyewe nimeiona.
Akapiga uno lingine kuonyesha sasa ili mnaliona hivi hapa uno yani kama lote. Mnanichukulia poa.
Naambia kama namba yake ukiifuta unaanza kuitafuta haraka haraka.
Ipi hiyo?
Kavaa nguo ile nguo alovaa
Au fanya interview nani EFM.
interview na EFM
Nani kwa nani Times, alifanya Times hiyo.
Times
Jamani mimi uno hizo.
hii hapa.
Hiyo.
Hii hapa.
Ah.
Aga. Akaja kwa jua Watanzania si mnapenda, ngoja niwape sasa vitu sasa. Hakuwahi kucheza hivyo. Akawapa hiyo. Sasa mimi ndo maana nimejua kwa nini hawa jamaa walizaa naye huyu. Kumbe sisi tunaona huku, kumbe huko ndani kuna shughuli. Mimi ndo nimegundua sio bure. Haiwezekani wote wenye mahela yao wote wamezaa na mtu mmoja. Sio bure. Na afu wote ving'ang'anizi.
Kuna shida.
Eh? Kumbe uno eh?
Sio bure. Awe ana uno la hatari.
Siri uno.
Ila na lazima tutakuwa mmemcheki na ni WhatsApp na DM kwamba hivi wewe aliyekuambia ucheze huku nani? Maana vitu tulikuwa sisi hatukuwa tujui. Kwa hao mastaa, bonge la marketing.
Lazima utafute reference.
Amepiga pia la hatari hapo. Hapo.
Lazima utafute reference yani.
Lazima. Hamisa katisha sana. Mimi nasema tu kwa kumalizia tu kwamba Hamisa alipiga uno la shukrani.
Katibua. Uno wa shukrani jamani, mmesikia neno jipya hilo.
Sio sijui unanielewa.
Uno la shukrani.
Uno la nini? La shukrani.
Ya, labda tumpe mwanamke mwenzie aseme aongeleaje.
Anazungumza nini? Anacheka cheka tu.
Mimi nawashangaa sana ndugu
Wewe
Umetafsirije hiyo?
zangu.
umeitafsirije?
Nawashangaa sana nyinyi ndugu zangu ambao
Ndio tunataka kusikiza wewe baada ya kutushangaa.
mnachukulia uno la Mobetto in a negative way.
Bara, do you know Mobetto?
Haya wewe wewe. Sasa tunachukulia negative, sisi tumechukulia.
Baby Sky, do you know Mobetto?
Wewe ndio unachukulia negative. Sisi tumechukulia ni a positive way.
What? What?
Do you know Mobetto?
Yes, yes.
Uno Mobetto?
Yeah.
Ile ndio inaitwa uno Mobetto.
Okay. Uno Mobetto.
Uno la shukrani.
Hamisa, mimi ngoja niwaambie kitu. Unaweza ukaenda club, ukacheza, ukapata pesa.
Unajua shemeji, kuna vitu unaanza kutuchelewesha kwenda mjini.
Usicheleweshe kama vitu ufunge kipindi.
Yaani kuna vitu sio vya kutolea mfano.
Unachelewesha kwenda mjini. Sio vya kuchelewesha.
Lile uno lile mwanaume lijali, sio mchicha mwiba, sio yani ile kwanza nimekwambia lina
Lile uno la hatari. Yoyote. Kuna watu sasa hivi bado wanalitumia hilo kwenye simu zao.
Wewe.
Wewe unawajua wabongo unawasikia.
oh! Watu wanaenda nayo mjini hiyo video.
Kuna watu wanaendelea kulitumia kwa matumizi yao binafsi. Uno hilo hilo uliona wewe unalichukulia wewe poa.
Hamisa alisema kwamba nilikuwa club, nilikuwa nafurahia kama watu wengine wanavyofurahia, na imetokea kwamba kuna mtu alikuwa anachukua video, nilikuwa na enjoy na furahi, lakini nothing else.
Kumbe alikuwa anafurahia.
Tunashukuru.
Umeona eh?
Tunashukuru.
Kwa hiyo kwenda club na kucheza na kufanya haimaanishi kwamba yule mtu uliyecheza naye ndio utaondoka naye. Siamini kwa hilo.
Hivi unajua wewe yule mtu kama aliondoka bila kuondoka naye, yule alipata mfadhaiko, na katika mfadhaiko sidhani kama mpaka sasa hivi mzima atakuwa yuko kashapeleka hospitali.
Wewe uendi club huwezi kuamini mambo hayo.
Hospitali, kupeleka hospitali sababu ya kutokuondoka na nani?
Ana depression,
Sasa je, ya uno.
Depression ya nini?
sijui eczema, sijui nini zote anazo.
Ya bana, kuna.
Oh.
Shemu wewe huwezi kutuelewa kwa sababu wewe ni jinsia ya kike.
Wewe huwezi kutuelewa.
Sisi wanaume bado tunapitia maumivu ndio tunaweza kuzungumza tukaelewa.
Maumivu yao unalalaje? Hata
Hamisa mama, naomba utupe na video nyingine.
Atakugea tu. Sisi tumeshajua kama fundi.
si tushaelewa.
Kuna mijitu iko Kongo huko, basi kishaona uno kama lile saizi inaanza kutafuta mtu kumtafuta DM, itakuja yenyewe Bongo kwa uno lile.
Ngono ile.
Haya, tukuachie Mwana Essence, vile vile umeitazama video na
Hatari.
Watu wape comment ya lile uno la shukrani.
unaonaje?
Sisi tumelipa kama round up tumelipa jina la uno la shukrani.
Tupia comment yako na asante sana kwa kuwa nasi katika sessions za wiki hii. Frederick Bundala, Lord Heri, Godfrey Rugamba, Baby Sky. Hadi siku nyingine, kwa heri.